Unapozungumzia shule ya sekondari Sengerema, ni moja kati ya shule maarufu sana kati ya shule 17 zilizopo hapa Tanzania. Shule ya sekondari Sengerema. Shule ya sekondari Sengerema, kwa nini nasema ni shule maarufu kati ya 17? Basi kwanza kabla yote, jina langu naitwa Jebson Paul, ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kusoma katika shule hiyo ya sekondari Sengerema. Kwa hivyo utakuwa na mimi nitakujuza mambo mengi kiundani zaidi na mambo ambayo usiofahamu kuhusiana na shule hii ya sekondari Sengerema. Jina langu naitwa Jebson Paul, nimesoma sekondari ya Sengerema pale. Basi tuendelee, niendelee nilipoishia huku nikielezea sababu. Kwa sababu ni moja kati ya shule ambapo zilipoanzishwa au ilipofunguliwa shule ya sekondari Sengerema, basi ilipata nafasi ya kuweza kuzinduliwa na rais wa kwanza kabisa wa Tanzania ambaye alikuwa ni Mwalimu JK Nyerere, ambapo shule hii ilianzishwa kati ya mwaka 73 au 75, sikupata taarifa kamili, lakini ndiyo mwaka ambao ilifunguliwa mwaka 1975. Basi shule hii kama nilivyozungumza ni moja kati ya shule maarufu sana ambazo watu wengi wamepata kusoma, ambapo shule hii ilikuwa na madarasa yote mwanzoni kabisa. Basi siku zinavyozidi kusonga, basi madarasa yalizidi kupunguzwa, na mwisho wa siku hadi tunavyozungumza hivi sasa yamebaki madarasa mawili ambao ni form 5 na form 6, ukiachana na miaka ya nyuma ambapo walikuwa olevo wapo. Kitu ambacho kilinisukuma niweze kuandaa makala hii na kuifikisha kwako kupitia channel hii hapa Jebson Paul TV kama kawaida ni baada ya kufika shuleni hapo na kufuatilia baadhi ya taarifa mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamepata kusoma katika shule hiyo na wakizungumza vitu tofauti tofauti, yani mambo ambao wanakutana nayo, vitu tofauti ambavyo vinakuwa ni vya hatari zaidi, vitu vya ajabu vya kutisha, na vyote nitakujuza kuhusiana na yote kuhusiana na kitu ambacho nilikifanya na kufanya utafiti wangu mimi mwenyewe. Basi leo kwa kipande cha leo, kama bado hujasubscribe, subscribe kusudi nitakapokuwa nazidi kukuendeleza tuwe pamoja. Kitu ambacho tutazungumzia leo ni tukio la kifo ambacho kilitokea mnamo mwaka 2014 kuhusiana na shule hiyo pembeni kidogo, ambapo eneo hilo taanza kama ifuatavyo na makala itaanza hivi. Basi kama nilivyokujuza, jina langu ni Jebson Paul na ni moja kati ya wanafunzi ambao wamepata kusoma katika shule hiyo ya Sengerema High School hapo. Nilivyofika kipindi hicho tulikuwa tunauliza kwamba vipi kuhusiana na maji endapo kama yakitoweka yakawa hayapo, basi tukajuzwa kwamba kuna eneo moja ambalo linafahamika kama Lambo la Mzungu. Nafikiri kama wewe ni mkazi wa Sengerema hilo eneo unalifahamu sana, ambalo linajulikana kama Lambo la Mzungu. Sikufuatilia juu zaidi ya jina ambalo lina ukakasi kidogo, mtu unaweza kutamani kwamba uweze kufahamu kuhusiana na jina hilo. Lambo la Mzungu kwa jina maarufu sana hapa Sengerema, ni maarufu sana, ni maarufu. Wana Lambo la Mzungu, kwanza tuanze na tukio la mwaka 2014 ambalo lilikuwa ni kifo cha mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Vedastus Rafael. Alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ilikuwa inaitwa Ibisabageni Pambalubi. Kwa kweli kifo hicho kilikuwa ni cha ajabu sana kwa sababu mtoto huyo alienda kufua nguo na alipokuwa akifua basi akawa anaogelea kidogo, basi bahati mbaya alinasa kwenye matope. Hayo matope mwisho wa siku akashindwa kutoka, mwisho wa siku akazidi kushuka chini na jitihada zote za kumwokoa zilishindikana. Na ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 8 2014. Baada ya watu mbalimbali kujaribu kuogelea kumtafuta ikashindikana, kwani alikuwa kanasa mbali, hivyo ikalazimika mtendaji wa kata ya Ibisabageni kumuita mtu mmoja anayefundisha mpira wa miguu, mtu maarufu kwa jina la Mwalimu Malila, aliyekuwa akifundisha mpira wa miguu, kwani amekuwa akiokoa watu mbalimbali katika bwawa hilo, kwa yeye huwa akifanya shughuli zake za kilimo na bustani maeneo hayo. Hili ni tukio tu moja ambalo Huyu sikubahatika kupata taarifa zake na nilimtafuta lakini sikumpata, aliyekuwa anaitwa Mwalimu Malila huyo. Ndipo alipofika basi kama nilivyoelezwa, basi Mungu alisaidia, basi wakapatikana kumtoa humo kwenye maji, lakini mtoto alikuwa hali yake sio nzuri. Na shughuli hiyo pia polisi walikuwepo kwa sababu ilikuwa ni shughuli ambayo ilichukua muda kidogo, na tukio hilo lilikuwa kidogo ni la kutisha kwa sababu umati wa watu ulifurika kama kwenye picha zangu unavyoona hivyo. Basi hao ni matukio ya mwaka 2014 ambayo yalitokea. Sasa hii nimeiunganisha kwenye hii video ya Sengerema Sekondari kwa sababu nilijuzwa kwamba maji yanapokatika basi wanafunzi wote mnalazimika mkachukue maji katika bwawa hilo ambalo lilikuwa linaitwa Lambo la Mzungu. Basi hatukufuatilia sana kwa sababu ni moja kati ya majina ambayo siwezi kushangaa kwa sababu ukitazama shule ya sekondari Sengerema ni moja kati ya shule ambayo imejengwa na wakoloni muda mrefu sana. Hivyo basi Lambo la Mzungu ilikuwa ina maana ambayo ilikuwa ina maana yake. Basi matukio mbalimbali yalizidi kuendelea, na hilo ni tukio tu ambalo lilikuwa ni tukio la wananchi, yani mtoto mdogo ambaye alikwama kwenye hilo lambo la mzungu. Lakini naelezwa kuwa kwamba hilo lambo la mzungu limekuwa likichukua watu, ambapo inasemekana kwamba kule chini ukizama kuna kitu kinakukamata, yani ukiingia tu kwenye maji basi miguu inakamatwa na mwisho wa siku unashindwa kupanda juu. Na wanafunzi pia wamewahi ku experience hicho kitu, na ukiendapo ukizama basi huwezi ukatoka. Basi imekuwa ikielezwa hivyo. Nijaribu kufuatilia kwa walio wanafunzi mbalimbali, basi hivyo ndivyo inavyosemekana, na hao ndio matukio ambayo yalikuwa yanatokea. Sasa hayo ni matukio ambayo yalikuwa yapo kidogo nje ya shule kabisa. Basi mimi nataka nije sasa na matukio mengine ambapo naendelea kufanya kuandaa makala nyingine ya tukio lingine ambalo lilikuwa linafuata. Kama bado huja subscribe Jebson Paul TV, basi subscribe kusudi nikiweka hayo matukio basi wewe wa kwanza kuyapata moja kwa moja kabisa. Hii ni Jebson Paul TV, nasema asante kuweza kuwa na mimi kwa muda huu mfupi tu, sina la ziada. Jebson Paul ni moja kati ya wanafunzi ambao wapo Sengerema High School pale. Jebson Paul 2022 Sengerema High School.